Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama jamaana fi hadha al-makan, kama alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika bait min buyutihi, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, katika raudha, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, afanyie sahali, afanyie wepesi, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao, na awape subra wenye kuwauguza ya Rabbi, Allahumma amin. Na wasameh wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki, na sisi atupe mwisho uliokuwa mwema, na tuongozee wake zetu na watoto wetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, baada ya wiki moja kustopu darsa zetu kutokamana na hali za mvua ambazo kwamba zilipita katika mkoa wetu huu na wilaya yetu hii ya Tanga, walillahi alhamd, tulikuwa na neema kubwa ya mvua ambazo zilimwagika kwa hali nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ziwe mvua za kheri zenye kunufaisha ardhi na waja wake, Allahumma amin. Alyawm inshallah biidhnillah nastanifu, tunafungua tena darsa zetu baada ya wiki moja hiyo ya Alhamis moja na vile vile Jumamosi moja, kuweza kuona sababu kama hizo tulizotanguliza hapo nyuma. Inshallah leo katika juma lililopita, Alhamisi iliyopita, takriban wiki hii alhamdulillah nimezunguka misikiti. Jumanne tulikuwepo Salamu, na jana Jumatano tulikuwa 12, na leo Alhamisi tuko Masjidi At-Tauba, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu ajalie Rabbi katika mizani ya hasanatina yaum alqiyama, Allahumma amin. Hatuwezi kuendeleza yale tuliyokomea nayo katika darsa zile, kwa sababu darsa zile ni za kuingia tu kati kwa kati. Kwa hiyo tutarudi kwenye darsa yetu hii ya visa vya wema waliotangulia, na katika waja wema ambao kwamba tumekomelea nao katika wiki za nyuma ni katika atabi'i ambaye anafahamika kwa jina la Rabi'atu ar-Ra'i. Rabi'atu ar-Ra'i ndio tuliomsoma katika majuma yaliyopita. Huyu Rabi'atu ar-Ra'i, kwa upesi upesi tu ili tuweze kuwahi darsa yetu ya leo, yeye alizaliwa ikiwa mzee wake yuko vitani huko kwenye jihadi, ametoka baba yake ameenda jihadi, yeye ikiwa bado yuko kwenye tumbo la mama yake, mpaka kwenda baadaye akazaliwa. Kuzaliwa kwake baba mtu akapotea karibia miaka 30 hayupo. Mama mtu ndio akasimama katika kumlea na kumkuza huyu mtoto makuzo yaliyokuwa mazuri, kwa kumpa elimu, kwa kumtafutia walimu wazuri, mpaka afika wakati baba mtu anarudi, mtoto tayari amekuwa alim, amekuwa ni mwana wa chuoni. Na tukazungumza kwamba katika Darsa itakayofuata tutatoa mazingatio ya hichi kisa, kwa sababu isiwe lengo la kusoma visa tu ni kwa ajili ya taslia, kuburudishana, lakini iwe pia ni kutoa mazingatio. Na zingatio kubwa katika kisa hichi linaonekana katika ahamiyatul ilm, umuhimu wa elimu. Yule mama aliachiwa na mume wake hela kubwa mno, lakini hela yote ile aliachiwa na mumewe hakutumia kwa ajili ya maslahi yake na kujifurahisha na katika hanasa, bali alichokifanya alihangaika katika kumtafutia yule mtoto walimu na kumfundisha ilmu. Umuhimu wa ilmu unaonekana kwenye kisa hichi. Ilmu inataka tadhhiya, kujitoa, na kujitoa wenyewe isiwe kwa wakati tu. Utoe mali, utoe hali, utoe na kila kitu ulichokuwa nacho ala sabili ilmi, katika njia ya kuitafuta elimu. Bila ya kutoa hivi ilmu kwako wewe, usipojitoa muhanga, itakuwa mbali sana na wewe. Wakati wako upotee, upoteze na usambaratishe katika kuitafuta hiyo ilmu. Usidhanie kwamba kwa muda wa mwaka mmoja au miaka mitatu au miaka mitano au miaka saba au miaka 10 utakuwa wewe ni mtu ambaye kwamba una ilmu. Ilmu inataka umri mrefu wa binadamu autumie katika kuitafuta hiyo ilmu. Na jambo hili twaliona katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa nafikiri na Imamu Muslim au Bukhari katika moja hizi sahihi mbili, kwamba Nabii Musa siku moja aliwakusanya kaumu yake, watu wake katika ile jamii yake. Faqaddama, akatanguliza na kutoa mawaidha makubwa ambayo yale mawaidha yaliwaathiri mno wale ambao kwamba wenye kuyasikiliza, yakagonga katika nyoyo zao na wakaathirika mno. Baada ya kuisha yale mauidha aliyatoa Nabii Musa, wakamuuliza, je, katika huu ulimwengu, katika hii ardhi kuna mtu ambaye kwamba ana ilmu kukushinda wewe? Wale watu wake wamemuuliza swali lile Nabii Musa alayhi salam. Fakana jawabuhu, likawa jawabu la Nabii Musa alayhi salam kuambia kwamba hakuna mtu katika hii ardhi, huu ulimwengu, ananishinda mimi kwa ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa arada, akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha mtume wake, kwa sababu jibu lilotakiwa liwe ni kwamba kiuchache ni kusema Allahu a'lam. Lakini baada ya kujibu vile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfundisha mtume wake kwa kumwambia kwamba aende sehemu atakutana na mja ambaye kwamba amefahamika kwenye vitabu vya wafasiri wa Qur'ani na kutajwa katika sira, vitabu vya wengi wanaochuoni, mja ambaye kwamba anaitwa Al-Khadir. Aende huko, kuna mambo atayaona na mambo yenyewe yatathibitisha kwamba je, kweli yeye ndiyo mwenye elimu kuliko watu wote. Sasa kupitia ule kisa kile ambacho Waislamu sisi kile Ijumaa, sasa hivi tuko Lailatul Jumua, tayari tumeingia Ijumaa. Waislamu sisi kile inapoingia Ijumaa, katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusoma Suratul Kahf. Sasa katika ile Suratul Kahf unapoisoma, wakati unapekua pekua na unaisoma soma, utafika sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakielezea kisa hichi. Sasa kupitia kisa hichi tutajifundisha mambo mengi, mambo ambayo kwamba yamfuata na yamlazimu yule mwenye kuitafuta ilmu aambatane nayo.
Jambo la mwanzo, Nabii Musa madamu ameambiwa akamtafute huyo mtu mwenye elimu kumshinda yeye, amuone, akatafuta sahib, rafiki aliyekuwa mwema katika safari yake ile. Hapo unajifundisha kwamba katika njia ya kutafuta ilmu lazima vile vile uzungukwe na wale watu ambao kwamba ni wema katika ile ilmu wenyewe, kwa sababu ikiwa watu utakaoongozana nao si watu wema, utaposhikwa na mtihani mdogo tu katika njia yako ile, hawatochelewa wale watu kukukatisha wewe tamaa. Watakwambia, ah, bwana wewe unashindana na shadda, unashindana na dhamma hizi, wameshindwa wenzio, wewe ndio unataka uziminyane nazo. Anakukatisha tamaa hapo hapo. Nabii Musa aliambatana na mtu ambaye yeye pia ni nabii katika maanbiya Bani Israili, kwa jina anafahamika Yusha bin Nun alayhimussalam. Allah anatuambia, tunataka tuone hiyo sehemu ya tadhhiya na kujitoa muanga iko wapi kwenye kisa hichi katika kutafuta ilmu. Wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka ewe Muhammad pale Musa aliposema kumwambia kijana wake ambaye ndio huyu Yusha bin Nun, la abrahu hatta ablugha majma' al-bahraini au amdhiya huquba, mimi sitoacha njia yangu hii ya kwenda kumtafuta huyo nilielekezwa kwamba ana ilmu kunishinda mimi mpaka nifike sehemu ya mkusanyiko wa bahari mbili, au amdhiya huquba, au nitembee zama zilizokuwa ndefu. Huquba ni ahqab, ni zama ambazo kwamba ni ndefu mno. Hata wale watu wa kukaa motoni kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anasema kwamba wale watakaa mule, alilitumia neno labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele, kipindi bila kisichokuwa na kikomo. Kwa hiyo Nabii Musa naye akamwambia kijana wake kwamba mimi nitaendelea na hii njia ya kumtafuta huyo mtu hatta ablugha majma albahraini au amdhiya huquba, au umri wangu wote uishe katika kumtafuta huyo mtu, lakini lazima nifike nikaipate elimu yake. Kwa maana kwamba wajifundisha ilmu yataka umri, inataka kipindi kirefu kwa kuminyana, wala haina marhala maalumu kwamba wewe ukifika marhala hiyo ukaambiwa kwamba sasa hapa wewe tosha, umri wako uliofika huwezi kutafuta ilmu tena. Wanaochuoni wengi wengine wameanza kutafuta ilmu wakiwa zaidi ya miaka 40 na wakawa bari'in, ni wazuri na wakachomoza katika fani zao, kama mwanachuoni Khalid Al-Azhari ambaye ana kitabu chake katika mambo ya kilugha. Huyo ametafuta ilmu tayari umri wake umekwenda, tayari ana miaka 40 na kitu. Sasa leo unamwambia mtu, wewe vipi, mbona huendi kusoma ukajua mambo ya dini yako? Anakuambia mimi tayari nimekuwa mtu mzima, taweza wapi mambo haya? Nabii Musa anamwambia Yusha bin Nun, la abrahu hatta ablugha majma' al-bahraini au amdhiya huquba. Lazima ujitolee wakati wako, lakini vile vile ujitolee kwa mali uliokuwa nayo katika kuitafuta hii ilmu. Nabii Musa alayhi salam na kijana wake walichukua kitu kidogo tu katika safari yao ile. Sisi twajua sote kwamba walichokichukua katika safari yao ile nini? Chakula ambacho ni samaki wa kuweza kuwafaa katika safari yao ile. Leo watoto wetu hatuwafundishi kwamba ilmu inataka tadhhiya, kujitolea. Tuwamletea mwalimu hapo hapo nyumbani, tuambia wewe atakusomesha huyu hapa dini. Pale pale mtoto anaanza kuidhereu ile elimu ambayo kwamba imemfuata yeye wapi? Nyumbani kwake. Ya laiti kama pale alipoletewa wazazi wakawa wakali katika kumsimamia na kuonesha umuhimu wa ile elimu, lakini mtoto kuletewa kwake pale nyumbani Tayari anaona kwamba hichi kitu chanifuata mimi, vipi kitakuwa na thamani na yeye? Wakati shule unamkokota na unamtafutia vipando vizuri ili umpeleke shule na umpeleke wapi, lakini kwa kuwa ni Qur'ani unamwambia mwalimu atakuja hapa hapa. Akija yule mwalimu maskini anakaa muda anasubiri watoto mpaka wamalize kazi zao, wamalize kusogeza, wamalize hivi, kisha yule mwalimu watoto wanajiingiza darasani kama vile wanaelekea kwenye umauti, wala hawana raghba nayo lile swala la elimu. Vipi huyu mtoto atakuwa na thamani ya kuithamini ile elimu? La abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya hukuba. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, wakasahau yule samaki wao. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, samaki amesaulika. Je, Nabii Musa kwa kuwa kijana wake amemsahau yule samaki, aliinuka akamfokea na kumtukana na kumtolea maneno machafu? Hapana, hakumwambia chochote. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana. Kisha mwenyewe Nabii Musa anathibitisha kwamba ilmu ni tabu, anasema laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumepata tabu katika safari yetu hii ilmu. Aabitu saharana duja watabituhu nauman watabghi ba'da dhalika lihaq. Wewe mwenzio anaminyana, anapata tabu kukesha usiku, na wewe unakesha kwa kulala, kisha unatarajia kwamba eti umfikie yule anayekesha kwa kusoma. Wewe unakesha kwa kulala, umfikie yule anayekesha kwa kusoma. Shatan, vitu viwili tofauti. Alilmu inahitaji tadhhiya, kujitoa muhanga, lakini vile vile inahitaji subra ndani yake. Na hii subra tukiizungumza kwenye ilmu, sio tu kwa upande wa yule mwenye kuipokea ilmu ndio atakiwa awe na subra, yule mwanafunzi, bali hata yule mwalimu anayefundisha ile ilmu anatakiwa awe na subra kumsubiria yule mwanafunzi wake. Na hii inawahusu walimu wale wanaojinasibisha na vyeo vya kwamba wao wamechukua majukumu ya kufundisha watoto, ima madrasa au mashule, wanatakiwa waende wakakisome kisa cha Nabii Musa ili wajue vipi mwalimu anatakiwa awe na subra juu ya yule mwanafunzi anayosomesha. Sio tu yule mwanafunzi awe na subra, mpaka wewe mwalimu watakiwa uwe na subra. Na hivyo hivyo mwalimu cheo chake ni kikubwa, twajua. Qum lilmuallimi waffihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu kwa cheo anakaribia kwamba cheo chake ni sawasawa na cheo alichofikia mitume, kwamba anafikisha ujumbe na mitume walifikisha ujumbe, lakini atakiwa awe na subra katika kumfundisha yule mwanafunzi wake. Kwenye kisa cha Nabii Musa twaiona subra ya mwalimu Al-Khadir. Alimwambia, fa in ittaba'tani, ukiwa utafuatana na mimi, fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu chochote, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikusimulie mimi ndio wewe uzungumze. Mwanafunzi watakiwa, sio mwalimu wako anafundisha unamkata na maswali, unajiona wewe umesoma wajua. Watakiwa uwe na taadub maa almuallim, maa alustadh, maa alsheikh, uwe na adabu na ujue cha kuulizwa ni kipi na cha ulizwa vipi. Iko wapi subra ya mwalimu kwa mwanafunzi wake? Nabii Musa alipoambiwa asiulize, hakuweza kustahimilia kutokamana kudhihiri baadhi ya vitu kwa mtazamo wake kwamba vile vitu haviko sawa. Kumuona mtoto achinjwa, kuona kwamba wao wameomba wasaidiwe wapande boti, wameomba lifti kwenye boti, kwenye safina nini, yeye na Khadhiri na yule kijana wakiwa wako pamoja, wamelipanda lile boti na wamesaidiwa, hawakutoa chochote. Khadhiri tayari anachukua Al-Khadir analitoboa lile boti, chombo anakitoboa. Wamefika sehemu, wameomba dhiafa, Wasaidiwe kwamba wao ni wageni katika ule mji. Jamani, tusaidieni, tukirimuni. Fa abau an yudayifuhuma, wale mabwana wakakataa wana kijiji kuwa kirimu. Lakini kwenye kijiji kile kile kuna ukuta tayari umetaka kuanguka. Wakaomba wale watu wa kijiji wasaidiwe kuusimamisha ule ukuta usianguke. Nabii Musa anamuona Khadir, anakubali ombi lile, na wao nyuma huko walikatiliwa kufanyiwa nini? Dhiafa. Sasa iko wapi subra ya mwalimu? Nabii Musa mwanzo alipomuona Khadir analitoboa lile jahazi, akamwambia, mbona wewe unalitoboa? Unalitoboa ili jahazi ili tupate kuzama. Hata idha, ile aya inasema vipi katika Suratul Kahf kuhusiana na safina ile, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anamwambia kwamba mbona unalitoboa, litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, walitoboa ili watu wapate kuzama humu ndani. Mbona wafanya mambo ambayo kwamba haingii akilini? Je, mwalimu alimfukuza mwanafunzi akamwambia, mimi sitaki na wewe tena, wewe hufai kufundishwa, nimekupa amri yangu usiniulize. Alifanya kitu kinachoitwa atadarruj, kutumia nafasi katika kumuonya. Akamwambia, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia huwezi kusubiri wewe. Akamwambia, la tuakhidhni bima nasit, usinichukulie mimi nilikuwa nimeghafilika hivi. Akamwambia twende. Fantalaqa, wakatembea. Hata idha laqiya ghulaman, wakakutana na kijana mdogo tu acheza na wenzie hivi. Akameenda Khidr akamchukua yule kijana, faqatalahu, akachukua kisu akamchinja pale pale. Nabii Musa analiona, anamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra, wafanya jambo ambalo kwamba halikubaliki. Mwalimu anatakiwa awe na subra, anamwambia mwanafunzi wake alam aqul laka, kaongeza herufi sasa. Kule alimwambia alam aqul, sikusema wewe huwezi kusubiri. Hapa anaongeza kumwambia kwamba sasa nakuakinishia jambo kwamba wewe huwezi kusubiri. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Anaambiwa sasa, qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunka udhra, ushafika sasa wewe udhuru zako zishakuwa nyingi. Fantalaqa, wakatembea tena, wakakutana, wakaingia katika kile kijiji, ndio wakakuta ukuta umefanya nini? Umeinama. Alipoona sasa anataka ujenge ule ukuta, fa abau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Nabii Musa ambia, lau shi'ta latakhatta, lau kama ungelitaka ungechukua chochote kwao wale, usiwafanyie kazi bure. Sasa sisi tuliwaomba wale mabwana tusaidie. Mwalimu sasa anafika ya mwisho, anamwambia mwanafunzi wake, hadha firaqu baini wa bainik. Sasa anafukuzwa mwanafunzi shule au chuoni au popote vile. Lakini angalia atadarruj, jinsi mambo yalivyokwenda, haikuchukuliwa hukumu moja kwa moja. Hawa watu wa sasa hivi walioweka nidhamu mashuleni au mavyuo vikuu wakasema kwamba kuna indhar shafawi, kwamba mwanafunzi anapofanya kosa anaitwa, anaonywa kwa mdomo, bwana wewe ulivyofanya si vizuri hivi, na ukifanya tena itakuwa hivi hivi. Yule mwanafunzi akija akifanya kosa tena anapewa kitu kinachoitwa indhar kitabi, anaonywa sasa kwa maandishi. Kwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya mwisho ya tatu akikosea tena anaambiwa wewe tumekufasl, tumekuondoa katika shule yetu au chuo chetu. Lakini wametoa wapi haya? Wametoa kwenye Al-Qur'an Al-Karim.
Mwalimu anatakiwa awe na subra na yule mwanafunzi ambaye kwamba anayemfundisha. Lakini vile vile kwenye kisa hichi cha Nabii Musa, kisa cha ilmu, tunaweza kusema sasa sisi tuko kwenye Rabi'atu Rai, tumekwenda vipi? Nataka tuoneshe kwamba ilmu ina adabu zake na ina silka zake na ina mambo yake. Katika kutafuta kwako ilmu lazima uwe na adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, uwe na takwa. Rabi'atu Rai amefika alipofikia huko ni kwa sababu ya takwa aliyokuwa nayo. Sasa angalia, tukirudi kwenye kisa kile cha Kahf ambao leo tutaisoma wengi wetu au kesho Ijumaa, nataka tupate hivi vionjo ili ukienda kusoma unasikia raha kwa yale ambayo kwamba utakayofahamu. Vipi adabu kwenye kisa cha Nabii Musa ilipatikana adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Khadir alayhi salam anambainishia Nabii Musa sababu ya yale ambayo kwamba ameyafanya, angalia adabu aliyoifanya, adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema wa amma safina, ama lile jahazi nilolitoboa, fakanat limasakina ya'maluna fil bahr fa aradtu, kwa vile kuna uharibifu, lile jambo ndani yake mna uharibifu, kile kitendo cha uharibifu akakinasibisha kwake yeye, akasema fa aradtu an aibaha, mimi nikataka. Yeye ni nani Khadhiri mpaka atake? Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo iliyomfanya atake vile, lakini sio yeye mwenyewe, ni maamuzi yake. Lakini hakusema Mwenyezi Mungu akasema nifanye hivi, kwa vile ndani kuna uharibifu. Uharibifu ule akaunasibisha kwake yeye. Fa aradtu, nikataka mimi, kwa tee yenye dhamma juu. Kidarasani yaitwa tee vipi hiyo? Tutatoka tusende huko, si tujue tu. Kasema fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kuhusiana na kijana, kwa nini yule kijana Khadir alimchinja? Safina amelitoboa kwa sababu mbele kuna mfalme, ilikuwa akilichukua kila safina lilokuwa zuri halina kasoro yoyote, analichukua analifanya miliki yake. Kwa kataka kumpindua yule maliki asilichukue lile. Fa aradtu an aibaha wa kana waraahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi kwa nguvu. Mimi nikataka nilitie aibu asilichukue. Wa amma alghulamu, wa amma alghulamu, sisi sote hapa walillahi alhamd, wengi wetu ni wazazi, tuna watoto ambao hawana. Allah subhanahu wa ta'ala afungulie wapate kizazi kilichokuwa chema, na sisi ambao kwamba tuko nao, ya Rabbi atuongozee watoto wetu na ajalie ni vitulizo vya macho yetu. Watoto wetu kama tunataka waongoke, jiangalie wewe mzazi uko katika hali gani? Wewe mzazi uko katika hali gani? Ukiwa vile utavyokuwa msimamo wako katika dini, katika mambo ya kheri, takwa yako na uchamungu wako na ile salaha yako ndio itakuja kudhihirika katika matawi yako. We asli umekuwa mzuri, matawi lazima yatanyoka. Kaifa yastaqimu dhillu, vipi kivuli kinaweza kikanyooka ikiwa mti wenyewe umefanya nini? Unalikuta wapi hilo? Wa amma alghulamu, ama yule kijana, fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma. Hapana, sio hiyo. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Ule ukuta ulianguka ambao ulikuwa unataka kuanguka, ukuta ule ni umiliki wake uko chini ya vijana wawili.
Lighulamaini yatimaini fil madina, unamilikiwa na vijana wawili ni mayatima katika ule mji. Wa amma alghulamu fakana wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta kulikuwa na vitu vyenye thamani. Hapa kwa kuwa ni jambo zuri, angalia Khidri hukumu alivyoinasibisha, asema fa arada rabbuka, sio mimi tena, akataka Mola wako. Anamfasiria Nabii Musa, anamwambia fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wale watoto wakue, kwa sababu ule ukuta ukianguka na ndiyo kizuizi kinachozuia ile mali isije ikaja kuchukuliwa. Kwa hiyo lau kama ule ukuta utaanguka, watu watakuja wataichukua ile mali. Mwenyezi Mungu akataka ausimamishe ule ukuta ili iwe ni kizuizi, ile mali isichukuliwe, mpaka wale watoto watapokuwa watu wakubwa, watakuja wao wenyewe wachukue ile hazina yao. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Hapa wa kana abuhuma saliha, baba yao wale watoto ilikuwa ni mtu mwema. Kwa kuwa baba yao ni mtu mwema, wale watoto wakafaidika na uchamungu wa yule baba yao kuhifadhiwa mali yao. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Umeona Khadhiri hapa alipotumia akasema fa arada rabbuka, akataka Mola wako. Sio kule mwanzo akasema fa aradtu an aiba, kwenye safina nikataka kulitoboa lile, kuliingizia kasoro, kwa sababu kule kuna kuingiza aibu na aibu haitakiwi kunasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukirudi katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair, kwako wewe khairi. Hakunasibishiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo kwamba sio zuri. Biyadikal khair, hata shar, lakini kwa kuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataadub ma'a Allah, huwezi kumnasibisha naye. Ndio maana unasema fa in asabtu, ikiwa nimepatia katika haya maneno, Mwenyezi Mungu ndio amejalia nipatie, lakini ikiwa nimekosea, fa min nafsi wa min shaitani, nafsi yangu na shaitani. Usimnasibishe Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba watakiwa una adab unapozungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hawa vijana wawili mayatima wawili, mali yao imepata hifadhi na kuhifadhiwa kwa sababu ya wema na takwa ya wazee wao, ucha Mungu wa wazee wao. Vile vile wazee wanapokuwa sio wacha Mungu, basi ile athari inaweza ikawakumba wale watoto. Si unataka salah kwa watoto wako, wewe jilazimishe na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu ataongoza kizazi chako. Kisa hichi kwamba ikionekana kwamba wazazi kwa mfano ni wacha Mungu, watoto wakadhihirika katika hali sio ya ucha Mungu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mtihani wake na akataka pale kuingiza na kuuondoa ule mtihani. Nayo ni kama vile ile nafsi iliyofanya nini, iliyouliwa. Wa amma alghulamu, yule kijana wa pili yule ambaye aliuliwa. Wa amma alghulamu, ama yule kijana aliyechinjwa na Khadir, wakati Khadir anatoa sababu alisema vipi? Wa amma alghulamu fakana, jamani, Abu Masalih hatushaimaliza. Yule wa pili yule Safina tumemmaliza, tukaruka huyu haikuja, nikarukia watatu. Huyu wa pili huyu, kwa nini alimchinja Nabii Musa? Kwa nini Khadri alimchinja? Wazazi wake walikuwa wema, lakini yule mtoto alihofiwa kwamba atakuja kuathiri wale wazazi wapondoke katika imani zao waliokuwa nazo. Leo wangapi kuna wazazi ni wacha Mungu, lakini kwa sababu ya watoto, twafanya kwa ajili ya watoto bwana, twawaridhisha. Anatanazal, anaangusha mabadi yake ya kidini kwa ajili ya kuwaridhisha watoto wake. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake ya azali, wale wazazi walikuwa ni wacha Mungu, na huyu mtoto huyu alikuwa mtu mbaya, ikapelekwa hukumu kwamba afanywe nini? Achinjwe, asije akasababisha nini? Fasadi kwa wazee wake. Sasa hii aya yasemaje? Sisi tumeshaitafsiri kimaana. Sheikh Muhammad, mwenyekiti ameokoa jahazi. Wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minain, wazazi wake walikuwa waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake ya azali kwamba yule huenda angewasababishia wale wazazi, ndivyo hivyo, angewasababishia wale wazazi wake tughyanan wa kufra, mambo ya ukafiri. Fa aradna, hapa akatumia nini? Dhamiri ya nuni. Fa aradna, tukataka, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kwa vile bado jambo pia vile vile lina nini, lina ndani kama vile hukumu ya nguvu na hukumu kidogo ya nzito, hakuinasibisha tena vile vile kwa Mwenyezi Mungu. Lakini alipokuja hukumu ile ya ndani yake kuna kunini, fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma, akainasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ataadubu ma Allah, kuwa na adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati talab, wakati unaitafuta ilmu, ni kitu cha msingi sana. Na ukiwa nacho, wangapi wa baadhuhum lam yaqra, hawakusoma isipokuwa kidogo, lakini wanatatua matatizo makubwa tu kwa sababu ya ile ikhlasi yao na adabu yao waliokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturuzuku ya Rabbi. Baada ya kusema hayo, kumaliza hichi kisa cha Rabi'atu Ra'i na kuonesha umuhimu wa ilmu, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, Mwenyezi Mungu kwa hii ilmu, kwa Qur'ani anawainua watu walikuwa katika koo za kidhalili tu ambao wala walikuwa hawatarajiwi, kama huyu Farrukh, yani ni mtu katoka kwenye utumwa, kapata kijana wake kasoma Rabi'atu Ra'i, leo amekuwa msikiti ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanamzunguka. Shekhe, wanataka kufanikiwa, wafundishe watoto ilmu, wape ilmu. Na ilmu tukisema siku zote ni ilmu ya mwanzo kabisa ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu ya dini, wakasoma Qur'ani yao, halafu baadaye wakasoma hata hizi ilmu nyingine, lakini washakuwa wanajua umuhimu wa kuwa na uchamungu katika ilmu, na kwamba ilmu yote atakayotafuta inaitafuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna madaktari wengi, tuna mainjinia wengi, tuna watu wamesoma fani mbalimbali, lakini wachache katika wao unaokuta wana ikhlasi katika kazi zao. Unamkuta daktari, maneno yale anayomsemea yule mgonjwa, mgonjwa peke yake anamrejesha nyuma katika kupona. Nini bwana wewe, hebu jifunike, maneno makali makali, wakati mwenzio yuko katika hali ngumu kama ile ya ugonjwa, anapata matatizo, anapata hivi. Wewe unatakiwa uwe nini? Uwe pale, uwe mtu mpole na mnyenyekevu kwake.
Huenda yale maneno yako tu yakaweza kumponyesha yule mgonjwa. Kwa nini huyu hakusoma fadhila za kumtibu mgonjwa, hakusoma fadhila adabu za kumtembelea mgonjwa? Lau kama huyu angesomeshwa akayajua mambo haya, au amekaa madrasa au msikitini akajifundisha, wallahi atakuwa ni moyo wake nini? Moyo mwepesi, moyo wake una huruma, umejaa huruma, umejaa unyenyekevu. Wangapi leo katika watu ambao kwamba ni wanajinasibisha na kazi, lakini wanafanya ghishi katika kazi zao. Umkuta mtu anajishughulisha labda na kazi yoyote, tuhitaji kazi aina yote, lakini hana ukweli hata mmoja katika ile kazi yake. Thumma baada dhalik, kisha baada yapo huyu mtu huyu huyu eti atarajia kwamba awe na baraka na utulivu katika kile anachokitafuta. Huwezi ukapata utulivu hata siku moja, wala ukapata baraka. Ni bora ujizuie kutokamana na haramu ukawa huna unachokipata, kuliko ukaingia kwenye haramu ukawa una kingi unachokipata. Ni bora ujizuie na haramu ikawa huna unachokipata, lakini umejizuia, uko katika mipaka ya Allah, kuliko ukajiingiza kwenye haramu lakini ukawa umejiingiza kwenye matatizo. Wangapi leo wanaingia kwenye miamala ya ina shubha, na anajua hii miamala ina shubha. Walikuwa wema waliotangulia wanaacha milango mingi ya halali kwa kuogopea tu kwamba hapa kuna shubha ndani yake. Si leo tuitafuta sana, alafu tunaivamia, tunaingia kwa kukosa ilmu na kukosa wara na uchamungu kwenye nyoyo zetu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vitu vinatengenezwa. Mahaba yakiingia kuipenda dini yako, mahaba yakiingia kwenye moyo wako kupenda dini yako, wewe chochote unachoambiwa unakubali. Wasikia watu leo wakwambia mimi naipenda dini, nampenda mtume, napenda hivi, lakini anapokuja akaelezewa ndo dini yako ndo hii na mtume wako ndo hivi anavyotaka, anakuwa mzito katika kutekeleza. Mara moja shay bi shay yudhkar. Kuna bwana mmoja alidai, yani alimsikia shekhe akatamani yale maneno ya yule shekhe. Shekhe yule alikuwa anazungumza masala ya mtu kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto, mpaka inafika vipi unamuona. Sasa akamfuata yule shekhe akamwambia, shekhe, mimi nimekuja kwako na mimi nataka nipate nijue, nasikia wewe unamuona mtume sana kwenye ndoto, na mimi nataka unipe siri mpaka nifike nimuone na mimi nifanikiwe, kwa sababu anayemuona mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto ni mtu amemuona vile alivyo sana. Fa inna shaitani hawezi kujimathalisha, kujifananisha na sura bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule bwana, yule shekhe akamwambia sawa, nitakupa njia. Akamkaribisha usiku, chakula cha usiku. Chakula kile kikaandaliwa vizuri, ikawa ni samaki, lakini yule samaki akajazwa chumvi kweli kweli, chumvi nyingi, akatiwa chumvi. Yule kijana akaanza kula, akakaribishwa, akala kala kala. Kila akiomba maji, yule mwenyeji wake yule shekhe anamwambia la, usiguse maji, usiguse maji, tulia. Hilo ndo kama ikawa ndo kama lile sharti lake. Basi akamaliza kula, akamwambia nenda zako ukalale, kapumzike. Hakumpa maji. Yule kijana akenda akalala mpaka ilipofika asubuhi, kaamka. Kawaida mashekhe huwa wanapenda kuuliza, je, kuna ruya yoyote, kuna chochote ulichokiona? Akamuuliza yule kijana wake, je, kuna ruya, ndoto uliota yote? Kijana akaanza kusema, na ndoto ipo, nimeota kwenye ardhi ina anhar, mito inapita na bihar na chemchemu zina nini zile zina nini zile zinatoka mbali mbali hivi hivi hivi. Akamwambia, umejua sasa maana yake?
Kwamba wewe kile ambacho kwamba kilichokukaa ukikipenda, kitachokukaa moyoni ndio ambacho kwamba utachokiota. Mtume akikuingia kwenye mifupa yako, akakuingia katika zile kuipenda, ukampenda na ukapenda sheria yake na ukampenda ile mahaba, kwa nini na wewe usimuone? Lakini mahaba haya yatarjimike kwa vitendo. Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Kithirisha, msalie kwa wingi. Wanataja wanaochuoni, kuna bwana mmoja hivyo hivyo, yeye yani jiwekee wirdi wako. Kama ushajua leo ni Lailatul Jumua, usiku wa Ijumaa, sema mimi nataka baada ya kuswali alfajiri au kabla alfajiri niamke nimswalie Mtume walau mara 1000, nijiwekee. Na hivyo hivyo baada salati al-asri siku ya Ijumaa nijiwekee wirdi wangu wa kumswalia mara 1000, nifanye hivi nifanye hivi. Yani ile swala ya kumswalia Mtume umswalie na kwa kumpenda na kuwa na tamaa na kutamani kwamba kwenda kumuona. Yani itoshe pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na vingi vilivyokuwemo, lakini ndani yake kuna nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine walikwenda wakawa wanalia. Mtu aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, ya Rasulullah, mimi nimekuja. Alia, kinachokuliza nini? Amwambia, mimi leo duniani nakuona wewe, lakini naogopea akhira, nisiwe na wewe pamoja. Leo niko na wewe pamoja, tuko twakaa, lakini akhira huenda usiwe na mimi, utakuwa kwenye maanabiyin, pamoja na mitume na watu daraja za juu juu. Kile mapenzi namna ile mpaka mtu hafikirii tena wapi duniani, anafikiria akhira, kwamba mtume atakuwa juu, yeye hatakuwa naye tena. Yashuka aya inasema, waman yuti llaha warasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ukimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ukazifuata sheria, unaenda kuwa naye mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Sasa huyo mkasa niwaambia kuhusiana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameelezea wanaochuoni katika vitabu vyao, wanasema kuna bwana mmoja yeye alifariki, alishikwa na umauti. Baada ya kushikwa na umauti kafariki, watu wakamchukua wakampeleka mpaka kule kabrini, wakamzika, wakamstiri. Baada ya kumstiri, kama tunavyoamini sisi katika mafundisho ya dini kwamba binadamu kule kabrini kuna maswali yanayofanya nini, yanamsubiri. Na ukiwa mwema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ukiwa mwema Mwenyezi Mungu anakuthibitisha. Yule bwana kule kabrini akakutana na maswali. Yale maswali kutokamana na hauli, uzito wa ile siku, uzito wa ile sehemu ile, kwa sababu kaburi hakuna mtu ambaye kwamba halitombana na halitomletea vituko vyake, kubanwa na ule uzito. Sasa pale amalu salih ndio itakayofanya kazi, matendo mazuri. Wakati yumo mule, huyo bwana ameonekana anaulizwa kwenye ndoto, kitu gani kilichokusaidia yani wewe mtu, watu wamemuona kazikwa, sasa wanamuuliza kitu gani kilichokusaidia wewe, kaonekana kwenye ndoto. Huyo aliyemuona yule sasa ndo anahadithia, ndio mkasa ambao sasa ndo wanaochuoni wameunukuu na mimi sasa ndo naunukuu. Wanamuuliza, vipi uko kabrini, hali ni vipi? Asema hali ni nzito sana, mambo ni mazito. Leo kila mmoja sisi ana hususia yake, ana mambo yake ya siri, ambayo mambo hayo ya siri hataki mtu yoyote ajue. Ana Mambo yake ya siri, ana hata simu, unakuta mtu anaweka rakam siri hapa hapa, ili mradi asijulikane zile hususia zake. Sasa lakini ukikaa ukafikiria kwamba zile siri ambazo kwamba wewe sasa hivi unazificha katika hii dunia na unataka zisijulikane na mtu yote, hata wa karibu wako, wakati mwingine kuna siku zile siri zako zitakuwa nini? Yauma tubla asarair, zitakuwa zinajulikana zote, zinatolewa manshura mushafara, kila mtu anao uwezo wa kuziona zile siri, na wewe mwenyewe kwako wewe nini ni siri. Kwa siku ni nzito. Sasa watu wakamuuliza, vipi huko? Asema, bwana, huko mimi wakati niko katika kuminyana ule mminyano wa kabrini, alitokea mtu, nikamuona mtu katika hali nzuri kabisa, apendeza, ana weupe, ana ng'ara ng'ara, yuko katika picha nzuri kabisa. Nikamuuliza mimi yule mtu, man takun, wewe nani, wawa nani wewe? Mbona umekuja hapa sasa unataka unifurahishe namna hii? Angalia jibu alomjibu yule mtu, anamjibu yule bwana aliyokuwa pale kabrini, anamwambia mimi ni zile swala zako ambazo kwamba ukimswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zimejitengeneza mtu, ndio mimi nimekuwa ili niweze kuja kukutetea. Swala, amalu salih, yale matendo mazuri. Sasa hii ni kama sala, ni mtu amejitengeneza, Mwenyezi Mungu ametengeneza yale matendo yakawa ni mtu ambaye kwamba anakwenda kumtetea yule mtu siku pale kabrini kwake. Yoyote atakayomkuta pale, mwambia hii ni swala yake huyu, ile sala alikuwa ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata vile vile matendo mazuri yanakwenda kuwa anis, kiliwazo cha mtu siku ya Kiyama. Usikubali katika maisha yako kupitwa hivi hivi bila kujaza matendo yaliyokuwa mazuri min dhikrillah. Ndio maana wewe kila ukimaliza kusali kuna dua unaisoma, unasema Allahumma a'inni ala dhikrik, Mwenyezi Mungu niwezeshe, nipe msaada katika kukutaja wewe. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka kutaka upewe nini? Msaada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, anamwambia ala ukhbiruka, je, hutaki nikwambie maneno yaliyokuwa mazuri na yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu anamwambia bala ya Rasulullah, ndio nataka nijue maneno mazuri ni yapi? Neno linalopendeza zaidi na linapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamwambia Abu Dharr Al-Ghifari, subhanallahi wa bihamdihi, ndiyo neno linalopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo neno alilolichagua Mwenyezi Mungu kwa malaika wake, na ndiyo neno alilolichagulia kwa waja wake, kwa sababu ndio linalopendwa. Twakaa mara ngapi? Mtu umekaa masaa matatu huna hata dhikri ulioifanya hata moja. Kutoka hapa wewe waendesha usafiri wako kutoka Tanga mpaka Dar, uradhi uupoteze muda wako kwa soga na mazungumzo, hata kusema subhanallah mara 100 tu katika ile safari nzima ya masaa karibia 5 mpaka 6 mpaka 7, kimya wewe. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wewe si una dhiki, una matatizo, una haja, unaona tabu katika haya maisha ya kidunia, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio atakukutoa katika hiyo hali yako yoyote ambayo kwamba uko nayo yoyote. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Angalia Zakaria, idh nada rabbahu nidaan khafiya, anamwita Mola wake kwa mnong'ono wa chini kwa chini. Kitu gani anachokisema? Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, tayari nimekuwa mtu mzima ya Rabbi, na mimi sijawahi kukataliwa ombi langu kwako wewe.
Zakaria anamwambia Mola wake maneno mazuri kama hayo, akiwa na imani ya kukubaliwa. Fama dhannukum bi rabbil alamin, chochote ulichokuwa nacho. Sasa analetewa bishara, anaambiwa umepata mtoto wewe Zakaria, utapata mtoto wewe Zakaria. Anamwambia vipi Mola wake? Anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitapata mtoto? Waqad balaghani alkibar, utu uzima ndio kama huu. Sio hiyo tu sababu, wa mraati aqir, mke wangu hawezi kuzaa, hana uwezo huo. Madaktari kwa mtazamo wa sasa hivi tayari wameandika kwenye karatasi zao kwamba huyu hana uwezo wa kuzaa, mirija yake imeziba. Lakini wao si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zakaria ni mtu mzima, mkewe hawezi kuzaa, lakini anaambiwa utapata mtoto. Angalia yale maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Nabii Zakaria kuona ajabu, anaambiwa huwa alayya hayyin, huwa alayya hayyin, jambo hilo kwangu mimi ni jepesi tu. Wahangaika watafuta wadhifa, miaka twende miaka urudi, upati kazi. Unapokwenda hivi, nong'ona na Allah, namwambie hivi hivi, huwa alaika hayyin, kwako wewe ya Rabbi ni jepesi hili nilokuwa nalo, hizi dhiki nilizokuwa nazo kwako wewe ni jepesi, niondolee ya Rabbi, nipe kilio, lakini kilio changu kiwe ni kilio cha nini? Cha furaha. Wangapi wanaletewa habari, umkuta mtu atoka machozi alia, lakini sio kilio cha huzuni, ni kilio cha nini? Cha furaha. Lakini mambo haya yanataka yajengwe na imani, hubu din, kuipenda dini yako, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa madai tu, lakini vile vile kupenda sheria yako, kujitambulisha popote kwamba ana muslim, mimi Muislamu, wala usione ukajiona kwamba eti wewe dini yako inarejesha nyuma, inakufanya hivi, inakufanya hivi. Hapana, dinu rahma ni dini iliyojaa rahma ndani yake na utulivu na asakina. Kwenye jina lake tu alislam, ima inatokamana na amani au inatokamana na nini? Alistislam, kujisalimisha. Lazima binadamu ukiyajua hayo kwamba Uislamu unatokamana na istislamu, kujisalimisha kwa Allah, na wewe unajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio alisema kwenye Qur'anul Karim, yudabbiru al-amr, yudabbiru al-amr, yeye ndio mwenye kuyapanga mambo. Waumizwa nini? Arih nafsaka min at-tadbir, itulize nafsi yako kutokamana na kupanga panga mambo. Famaqama bihi ghairu, aliyoyasimamia mambo haya anayosimamia ni Allah. Wewe waumia nini? Yeye ndio yudabbiru al-amr. Ya'lamu ma yaliju fil ardh, anajua yanayopanda na yanayoshuka. Na kila yaumin huwa fi sha'n. Hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna qadari za Mwenyezi Mungu zinashuka, qadha zinashuka na mambo yanashuka kila sekunde. Una wasiwasi gani? Mkabidhi yeye tu, mwachie yeye tu, wala usiwe na shaka ya aina yoyote kwamba eti yeye ashindwa kukusimamia wewe mambo yako. Sisimizi, wanyama porini huko, samaki baharini huko, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, vyote vyasimamiwa na Allah. Unachotaka nini? Ni yaqeen. Turudi twende na tabi'i mpya wa leo ambaye kwa jina anafahamika kwa jina la Raja bin Haywa. Raja bin Haywa. Utangulizi ulioletwa katika kumtambulisha huyu bwana, tushemmaliza Rabi'atu Rai, tumejifundisha kwake kwenye Rabi'atu Rai umuhimu wa elimu. Sasa tunakwenda kwa Raja bin Haywa, tulimuone naye atatupa vitu gani katika masomo yetu. Utangulizi uliokuja uliowekwa kwenye unwani wa huyu tabi'i unasema, inna fi Kindata, hakika katika hili koo la Kindata, La thalathata rijalin, kuna watu watatu, yunzilu Allahu bihimul ghaith, Mwenyezi Mungu kwa ule ucha Mungu waliokuwa nao wakiomba hawa mvua inafanya nini? Inashuka. Wayansuru bihim ala al-a'da, Mwenyezi Mungu kwa ucha Mungu wa hawa watu watatu hao watu wanapata ushindi. Ahaduhum, katika hao watatu wanaotoka kwenye hili koo hilo, ahaduhum, mmoja wao ni Rajau bin Haywa, huyu tuliokuwa naye leo. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya kidunia anawapa bishara zilizokuwa nzuri, wanakuwa ni auliaullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah anavyosema katika suratu Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wana bishara nzuri katika haya maisha ya kidunia na maisha ya akhira. Wamekusanya nini mpaka wakapata bishara? Wamekusanya ucha Mungu na wamekusanya na imani. Kwenye Qur'ani siku zote unapoisoma Qur'ani, ikitajwa bishara watu fulani wamepata bishara, lazima kutakuwa kuna imani, alafu kutakuwa na jambo la pili. Kwa mfano hii aya tuliisoma hapa, hawa wamepata bishara, hawa viumbe waja wema Mwenyezi Mungu, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra. Wamekuwa na imani wakawa na ucha Mungu wakapata bishara iliyokuwa nzuri katika haya maisha ya kidunia na maisha ya akhera. Ukienda sehemu yote ukiona kuna bishara ya kheri, tafuta sababu mpaka wale watu wakapewa bishara nini. Utakuta kuna imani alafu kuna jingine la pili. Nenda kwenye sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Wamepata bishara hawa ya kuingia peponi. Nitolee kitu gani kimewafanya mpaka hawa watu waingie kwenye bishara? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwanza wamesema Mola wetu ni Allah, al-iman. Kisha wakawa na jambo la pili ambalo nini? Ni al-istiqama. Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hata katika zile aya tulizozifasiri katika majuma haya misikiti yetu ile nyuma tulotaja, wale watu asabirin, watu wenye subra, wamepata bishara, japo kwamba bishara yao haijatajwa. Ukitafuta sababu ya ile bishara waliopewa nini? Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri as-sabirin. Wamebashiriwa hao wenye kusubiri. Kwa nini wamebashiriwa? Kwanza wana subra, lakini huko nyuma wametangaziwa kwamba walikuwa na imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Popote ukisoma Qur'an, bishara ukiiona ujue kuna imani, alafu litafute la pili yake ni lipi. Sasa hapa huyu tunamsoma, hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ni vipenzi vyake. Dhula rijal hajatuhum maqdhiya, haja zao ni zenye kukidhiwa. Wakiinua mikono yao basi Mwenyezi Mungu anawatakabalia. Wana siri baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimdharau katika haya maisha ya kidunia mtu yoyote, sio kamdharau mtu kwa dhambi yake, wala na wewe usije ukaghururika na kuhadaika kwa ibada zako unazozifanya. Usimdharau mtu kwa madhambi yake anayoyafanya, wala wewe usije ukaghururika na kuhadaika kwa zile toa zako unazozifanya.
Wangapi ambao walikuwa ni watu wanaonekana kidhahiri, katika dhahiri kwamba ni watu wema, wanafanya haya wanafanya haya, wakawasema wengine ambao wako nje, wale hawaswali, wale hivi wale hivi, ikaja intikas, mambo kubadilika. Faliyadhu billah, waliyadhu billah, mtu anakuwa na intikas, anapinduka juu chini, chini juu, baada ya kwamba alikuwa ni mwema, na yule aliyekuwa mbaya anakwenda aliyokuwa anafanya aliyokuwa mazuri. Ndio Ibn Athaillah As-Sakandari, mwanachuoni huyu, anasema ma'siyatun awrathat dhullan waftiqara khairun min ta'atin awrathat izzan wastikbara. Maasi ambayo kwamba yatafuatisha maasi yale baada ya kuwafanya ni kujidhalilisha na kujidogosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiona kwamba wewe umekosea. Maasi yale ni bora kuliko yule ambaye kwamba atafanya taa alafu atafuatisha baada ya taa ile kujiona kwamba amefanya kitu. Hatari, ukajiona kwamba wafanya, ukawadharau watu. Usimdharau mtu. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwajui amewaficha watu gani aulia wake, kama vile hujui radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika khairi gani, na vile vile hujui sakhati ya Mwenyezi Mungu, ghadhab za Mwenyezi Mungu ziko kwenye dhambi gani, vile vile hujui auliaullah wako katika watu gani. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aada li waliyan, atakempiga vita walii wangu, na maana Mwenyezi Mungu ana walii wake. Hii inakufundisha kumheshimu na kuwa na unyenyekevu katika kila mtu. Hebu angalia Nabii Musa alayhi salam, ambaye yeye huyo amefika cheo mpaka Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, kwanza ni ulul azmi minar rusul, katika wale mitume watano waliotikiswa kutikiswa, yeye ni miongoni mwao, kama aya ya Ahzab, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Yeye ni katika wale mitume watano, mtume wetu Muhammad, Nabii Ibrahim, Nabii Musa wa Isa na mtume na Musa, watano. Hao ni ulul azmi minar rusul. Pamoja na cheo chote hicho alichofika Nabii Musa, ulul azmi minar rusul, wa kallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kallamahu taklima. Lakini pamoja na cheo hicho alichofikia, anaenda kukutanishwa na mja ili akajifundishe kwake, na anathubutu Nabii Musa anamwambia yule mja, la a'si laka amra, sitokuasi mimi kwa lolote. Angalia ule unyenyekevu, atawadhu, heshima, heshima ya hali ya juu. Mkuta kijana anamsema mtu mzima, anamsema kwa maneno mabaya, anamsema na yule mtu mzima, ikiwa hujaonea huruma ule utu uzima wake, basi onea huruma basi hata ile nini shape yake iliyokuwepo juu ya kichwa chake, umri. Ongeza hapo, anaweza akawa yule anasema wakati mwingine mtu mzima ni mtu mwenye ilmu yake. Hujaheshimu ilmu, basi heshimu utu uzima wake. Inshallah tutakuja naye Rajau bin Haywa, tutaanza naye katika juma lililopita, wiki inayokuja inshallah, kumwelezea ucha Mungu wake na yeye mpaka huyu mtu kwamba yunzilu Allahu bihim alghaith wa yansuru bihim ala al-a'da ahaduhum Rajau bin Haywa, inshallah biidhnillah, kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipawa kwamba wakiomba Allah anawajibu, na imeonekana hayo katika maisha ya kidunia. Na mimi na wewe sio kwamba ni ajabu hii, kadri ya kurbi yako kwa Allah, ukaribu wako kwa Allah, mitihani itakusibu, itakupata, na kadri unavyoipita ukapita vile visinga visinga vikasa vile, yafika wakati na wewe Unaingia katika hiyo rahab kama hiyo, upana kama huo wa uchamungu. Allah aturuzuku inshallah. Allahumma amin. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.